Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii update ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy na kuna kitu ambacho amekifanya kiukweli kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba Harmonize tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na lile sakata la kusambaa kwa video za Rayvanny na Paula, ambapo Harmonize akaingilia kati akiwa kama mwanafamilia wa Paula, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Kajala yuko pamoja na Harmonize na hawa watu wawili wamekuwa kama familia. Kwa moja kwa moja inampelekea kwamba Paula awe anamhusu Harmonize kwa namna moja au nyingine, ukizingatia ni mwanae wa kufikia. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunakumbuka kutokana na Harmonize kuwa mstari wa mbele katika kulichukulia hatua swala zima la alilolifanya Rayvanny, basi moja kwa moja ilikuwa kama vile imewakera watu wengi sana ambao ni wako katika upande wa WCB, ambao watu walikuwa WCB wengi walikuwa wako katika upande wa Rayvanny. Kwa hiyo kumuona Harmonize akiwa amejitoa kipaumbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hilo alifumbiwi macho, basi moja kwa moja ilikuwa inawakera kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna video ambazo zilikuwa zimesambaa zikimuonyesha Harmonize akiwa polisi ameenda kuripoti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja vilikuwa vimewakera watu wengi sana ambao walikuwa wako wanamsupport Rayvanny. So kutokana na hilo basi tunakumbuka kabisa pia meneja wa WCB pale Salam akaja akaweka ujumbe akamuita Harmonize panya. Kwa namna moja hakusema moja kwa moja Harmonize, lakini straight up ilikuwa inaeleweka kabisa kwa the way situation ilivyokuwa inaendelea mitandaoni, na pia vile vile ukizingatia kwamba Salam ni meneja wa WCB na akataja kwamba kuna panya alikuwa ameenda kusema hizi habari kituoni akitaka msanii mwenzie akamatwe, basi watu wakawa wameunganisha doti na wakajua kabisa moja kwa moja basi hapo inawezekana kwamba alikuwa anamuita Harmonize panya. Lakini hilo swala ni kama vile limekuja kuwa confirmed siku ya leo baada ya Harmonize kujiita panya kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba alichokisema Harmonize kimeonyesha kabisa kwamba ameconfirm kitu ambacho alishawahi kuzungumza Sallam SK. So niko hapa kwa ajili ya kudadavulia na kuexplain kiundani zaidi na reaction pia ya mashabiki wamelichukuliaje swala hilo. So kwanza kabisa nataka nikukumbushe kitu ambacho Salamu aliposti siku kama 4 hivi zilizopita. So ni kwamba Salamu aliandika kwamba kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamuombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda upeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. So hicho ndo kitu ambacho alikuwa amekiposti yeye mwenyewe Sallam SK, meneja wa WCB. So kutokana na hilo basi watu wengi sana walikuwa wamereact sana kuhusiana na swala hilo, kwamba wakahisi kabisa kwamba moja kwa moja amemuita Harmonize panya na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana walikuwa wanasikilizia reaction ya Harmonize atajibu kitu gani, lakini Harmonize hakuendelea sana na hiyo issue, moja kwa moja akawa anaposti kuhusiana na maisha yake binafsi ya kimapenzi kati yake yeye na Kajala Masanja. So siku ya leo ni kwamba Harmonize ameshtua watu wengi sana, ni kama vile amerespondi ile posti ambayo iliyopita kuhusiana na hii issue ya kuita na panya. So ni kwamba Harmonize ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba siku chache tu zilizopita Harmonize alikuwa amewapeleka shopping. Mwenyewe anasemaga aliposti picha akiwa anafanya shopping na wakina Paula pamoja na Kajala, ambapo katika posti ile aliweka caption. Caption alisema kwamba family day. So ni siku ya Jumapili ilikuwa na ukizingatia kwa upande wake yeye aliamua kwamba siku ile atoke kifamilia na wakafanya hivyo. So kuna baadhi ya comment ambazo zimesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Comment hizo ni ya Harmonize pamoja na Paula. So ni kama tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi Harmonize na Paula, sorry sio Paula, Harmonize na Kajala. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Kajala hivi sasa ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli, mapenzi yao yamekuwa ya moto na ni moja kati ya couple ambazo zina trendi sana kwa sasa hivi katika Instagram. Ukipita kila sehemu Harmonize ndiye anayebamba zaidi. So Kutokana na hilo basi ni kwamba hizo picha kusambaa sambaa na kuna baadhi ya comment tumeiona. Kwa mfano hapa Kajala ameweka post kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba you will never be right for the wrong person. You will never be right for the wrong person. Huwezi ukawa sahihi kwa mtu ambaye aliko sahihi. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Kajala, mpenzi wa sasa hivi wa Harmonize, kwamba huwezi ukawa sahihi kwa mtu ambaye si sahihi. Kwa hiyo kama hauko sahihi, basi kama uko sahihi manake uko kwa mtu ambaye ni sahihi. Hicho ndo kitu ambacho alichokuwa amekizungumzia hapo Kajala. Hii wanaitaga reverse psychology, ndio hiyo trick ambayo ametumia kuandika hii caption hapo bibie Kajala. Lakini haikuishia hapo, akaendelea kwamba I love you till the sun barks. Akaweka pale emoji ya malove na vitu vingine kama hivyo. Hivi ni vitu ambavyo tumevizoea sana sasa hivi kuviona mitandaoni, kwa sababu Kajala amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaonyesha zile hisia zake, emotion zake, the way anavyojisikia kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Ni kwamba hiyo ni caption ambayo aliposti siku ya leo masaa manne tu, masaa manne yaliyopita ameandika hivyo, ambapo hiyo kitu ni kwamba imepata comment nyingi sana, yani watu wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hilo swala, lakini alimtagi pia Harmonize. Yani ni kwamba yote hayo alikuwa na dedicate moja kwa moja kwake Harmonize Konde Boy. So watu wamekuja kucomment katika hii picha ya Kajala. Amesema kwamba sun barks, it means kwamba alikuwa anamaanisha kwamba hatujajua maana halisi ya hili neno, tutalifanyia uchunguzi zaidi, lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba Wema Sepetu amekuja kushangaa, amesema kwamba mbona sun kubark, ameuliza kwamba jua linabweka au namna gani vipi. Harmonize akaja akaweka comment, hii comment ya Harmonize na comment ya manager wa na comment ya manager wa Harmonize, namzungumzia Jembe. Ni kwamba ni comment ambazo ndo zimepewa kipaumbele zaidi, comment ambazo kiukweli zimewekwa katika spotlight na watu wamekuwa wanazidiscuss zaidi kwa sababu zimezua mjadala mzito ambao unahusiana na ile topic ambayo alizungumza Sallam SK baada ya kumuita Harmonize panya. So katika hiyo picha ni kwamba Harmonize alikuja akajibu comment ambayo ameiweka mpenzi wake Kajala, ambapo yeye sasa comment ya Harmonize ndio imeanza kuzua mambo hayo mazito, ambapo Harmonize akaja akaandika kwamba love you panya jike, alafu akaweka emoji za makopa kopa akiwa ameandika kwa herufi kubwa kwamba love you panya jike. Kwa hiyo it means kwamba iwapo kama Sallam SK amemuita Harmonize panya, maanake yeye ni panya dume. Kajala ameitwa panya jike na Harmonize, and then meneja wa Harmonize Jembe akaja akaandika kwamba nipo pia panya buku. Yani amesema kwamba yeye ni panya buku kwa sababu yeye ndo meneja, kama vile ndo mkubwa kwao, kwa hiyo yeye ndo panya buku. Kwa hiyo ni kwamba Konde Gang na Konde Music kwa ujumla wameli accept jina ambalo walipewa na Sallam SK kwamba ni panya, basi moja kwa moja wao wanapita nalo. Kwa upande wa Harmonize ni kwamba kila kinachokuja kwake yeye kwa sasa hivi ni stunt, ni kiki, ni biashara. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Yani hicho ndo kitu ambacho sasa hivi anakifanya Harmonize. Vyovyote vile utakavyomwataki kwake yeye anaibadilisha inakuwa ni faida kwake. Anabadilisha chochote kile negative kinakuwa positive kwa upande wake, anafanya vitu vi work on his favor. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen hapo. So watu wamekuja kucomment kuhusiana na hii issue, ambapo huyu hapa anaitwa Joyce Bainas ameandika kwamba ngoja nitafute popcorn niendelee kuangalia movie. Kuna mtu amekuja hapa akamsifia tu tembo, huyu akasema huu ni ujinga kweli. Kuna mtu Mr Positive 77 amesema kwamba Mathayo 19:26 Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Huyu alikuja kucomment mstari huo hapo wa Mathayo 19:26. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapitia sana Biblia watakuwa wanaelewa nini huyu jamaa amemaanisha. Na kama umeelewa basi hebu tuwekee katika comment section hapo na sisi pia tuweze kuelewa. Huyu hapa anaitwa Grace Sarakikia ameandika kwamba kweli panya jike hapo limenoga hata na anang'ata na kupuliza. Huo ndo alichoandika hivyo. Mami ameandika kwamba sasa itakuwaje, piga kelele kwa mapanya wake. Panya buku ametisha. Huyo anaitwa Judith Mringo amesema kwamba panya buku ametisha. Leonard Wizi amesema kwamba hivi hii Insta imekuwa yao peke yao? Huyu ameuliza hivyo kwa sababu of course tunaona kabisa kwamba sasa hivi vitu ambavyo vina trend ni vitu kutokea pande za Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ni kwamba huyu jamaa amekuja kuuliza hii Insta imekuwa ya kwao peke yao. Huyu hapa akasema, huyu hapa anaitwa King Baby 10 ameandika kwamba panya hataka kuua panya ila anawanyosha. Panya atabaki kuwa panya ila anawanyosha. Bila shaka ndo alikuwa anataka kuandika hivyo, lakini naona kama vile kuna typing error hapa. Huyu hapa anasema kwamba basi hawa ni panya jidubu. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bado panya mgawa naye. Sijui ni Ibra huyu ameuliza. Kuna mtu amesema kwamba mimi ni shabiki wa Panya Gang. Huyu anaitwa Official Zainab. So ni kwamba kiukweli, kiufupi, mambo yamekuwa ni mengi na kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba Konde Gang wameli accept jina la panya lililopewa na Sallam SK. Je, unalizungumziaje hili swala? Hebu weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.